Utambulisho wako, roho yoyote iliyokuwa inazuia utambulisho wako, roho yoyote iliyokuwa inazuia matunda yako, hiyo roho leo itaachilia, leo inaachilia, sasa hivi inaachilia, uzao wako inaachilia, kila kitu inaachilia. Nasema hivi, kama Bwana aishivyo, roho yoyote, mtu yeyote, kitu chochote kilichowekwa juu yako kama mtego wa kukunasa ili kuzuia Mungu wako kutambulika, leo hii vitakufa vyote. Naona watu wanapofunguliwa. Pokea, pokea. Naona watu wanafunguliwa kule sana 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 sana, magonjwa yanaachilia. Naona wengine wanashika matumbo, wengine vichwa, wengine miguu. Maanake kuna roho zinaachilia, kuna vizuizi vinaachilia. Hata ukiwa una roho ya maombi, wala usijizuie kwa sababu ninahubiri. Hapana, wewe endelea kushangaraizi na Bwana, endelea kuzungumza na Bwana, maanake wingu linatembea juu yako, wingu la upako linafunika juu yako, hiyo madhabahu inakuachilia. Nasema leo na ijulikane ya kwamba ni saa ambayo Mungu ameamua kukushughulikia, jina lako kulitambulisha, nafasi yako kuitambulisha, kazi yako kuitambulisha, nyumba yako kuitambulisha, watoto wako kuwatambulisha. Biblia inasema katika Isaya 64:13, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi sana, utakuwa mbali na kuonewa, hofu haitakukaribia wewe. Leo hii Bwana awe mkubwa ndani yako, na watu waseme hakika huyu jamaa ni mwana wa Mungu aliye hai. Saa Yesu aliposhinda kaburi, giza limetanda, wakasema hakika alikuwa ni mwana wa Mungu. Saa hii Bwana atakapofanya jambo kwa ajili ya maisha ya mtu hapa, hata watu watakapotazama watasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Haijalishi ulilia mara ngapi au umeteswa mara ngapi au umepata tabu mara ngapi, nasema hivi, kama Mungu aishivyo, maadamu umemwamini, leo mambo yakageuke, leo mambo yabadilike, saa hii mambo yabadilike, mambo yageuzwe sasa, kilio kigeuzwe kwa furaha. Haikuwa rahisi. Tunapoangalia Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 hadi wa 39, nataka nikwambie mwana wa Mungu unayemtazama na uliyeko hapa, ya kwamba haikuwa rahisi wakati ambapo Mungu alikuwa anamtoa Yusufu gerezani. Saa ya Yusufu kutoka gerezani ilipofika, haikuwa rahisi. Hata yule mtu alitendewa muujiza kule gerezani alimsahau Yusufu kumtambulisha kwa Farao, lakini saa ya Mungu ya kumkumbuka Yusufu na kumpa jina ilipofika, huyo unaipata kwenye Mwanzo 41 mstari wa 37 mpaka mstari wa 39. Unaweza kuona saa ya Yusufu ilipofika, Mungu anataka kumpandisha Yusufu, Mungu anataka kumpa jina Yusufu. Alimtoa gerezani mwenyewe, Farao mwenyewe alikubali, mfalme Farao alikubali. Nataka nikuambie leo, kuna watu wakubwa ambao walikusahau sana, walikuona wewe ni mtu wa kusahaulika, familia ya kusahaulika, kazi isiyo na maana, biashara isiyo na maana, watoto wasio na maana. Wakiwaangalia watoto wako wanawabeza na kuwadharau. Inawezekana hata wewe uliyeko hapa, kuna mwingine ambaye umewahi kudharaulika, ukawahi kuonekana si chochote wala sio mtu wa maana, wakakuacha huko mafichoni. Daudi alisahaulika akiwa anachunga kondoo. Daudi alisahaulika, lakini saa ya Bwana ilipofika, Samueli akasema hatutakaa kula wala kunywa mpaka Daudi ameletwa, mpaka Daudi ameletwa, mpaka Daudi ameletwa. Farao mwenyewe kwa Yusufu akasema, kama Bwana amekujulisha mambo haya, mimi nataka nikwambie, katika Israeli hapana mtu mwenye hekima kama wewe, hapana mtu mwenye akili kama wewe. Maana yake ni nini? Basi hata Wamisri wote mbele ya Yusufu walikuwa hawana akili kama Yusufu, na wakakiri wakasema ya kwamba tupate wapi mtu kama huyu aliye na roho ya Mungu ndani yake? Nataka nikuambie popote ulipo, na wewe mwana wa Mungu unayenitazama hapa, na wewe unayeshiriki ibada hii pamoja na mimi hapa, kaa katika roho ya uchachi, fanya mapenzi ya Mungu, wala usihesabu gharama, usiangalie mambo yanayokuzunguka, usiangalie changamoto.
Huyu aliye na roho ya Mungu ndani yake, nataka umgeukie jirani yako huyo uliyekaa naye, mtazame kidogo, alafu mwambie wewe ni mtu wa maana sana, wewe ni mtu wa thamani sana. Kinachosubiriwa ni wakati tu, kinachosubiriwa ni wakati tu. Kanisa, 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 nataka niwaambie watu wa kanisa, nataka niwaambie watumishi wenzangu, kinachongojewa hapa ni swala la muda, ni swala la wakati. Hauhitaji kuwa na haraka, usiwe na haraka, usiwe na haraka. Tulia, nyenyekea, kaa kwenye unyenyekevu, wakati utaongea. Watasema tupate wapi jamaa kama huyu aliye na roho wa Mungu ndani yake? Pokea hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho iwe ndani yako. Leo ni siku ya utambulisho, wala usijishangae na usijiulize itakuwaje. Sikiliza niwaambie, Mariamu alipoambiwa habari za kumzaa Yesu alikuwa bikira, alikuwa bikira, hamjui mume. Alipoambiwa kwamba utachukua mimba, akasema wewe malaika, litakuwaje neno hili? Akaambiwa tulia Mariamu, usiogope, usijiulize, wala usiseme itakuwaje. Uweza wake aliye juu utakufunika kama kivuli, na Roho Mtakatifu atakushukia ndani yako. Hivyo kitakachozaliwa kwako kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Nasema hiyo iwe kwako, iwe kwako, iwe kwa madhabahu hii, iwe juu yako, iwe na uzao wako. Usiwe na maswali, litakuwaje, itakuwaje? Sio kazi yako. Kazi yako ni kupokea na kuamini, ni kupokea na kuamini, ni kupokea na kuamini, ni kupokea na kuamini. Ah, Baba, uwezo wake aliye juu uwashukie, uwafunike kama kivuli. Haleluya. Nimemwona. Nimpe Yesu makofi. Alafu mwambie jirani yako, wengine wanaambukizana matatizo, lakini mimi nakuambukiza upako. Mwambukize furaha. Kama ana unyonge, mwambukize furaha. Kama ana ugonjwa, mwambukize uponyaji. Kama ana kilio, mwambie cheka, mwambie usilie, usihuzunike, usiwe na mashaka. Yesu ametolewa kwa ajili yako. Haleluya! Kwanza Yesu ametolewa kwa ajili ya kwetu sisi, ili watu wakituona wanasema nipate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtumishi kama huyu? Tupate wapi mwombaji kama huyu? Tupate wapi mama wa heshima kama huyu, mwenye upako, mwenye upako. Mama, wakikuona hakuna unyonge, wanasema tupate wapi mtu kama huyu? Haleluya, haleluya. Mimi nampenda mwimbaji mwenye sema haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba, umenibeba, umenibeba. Ah! Jamani wewe, piga makofi kwa ajili ya Yesu. Kuna mambo hawawezi kukusaidia. Narudia kukwambia, kuna mambo sio rahisi. Wanadamu hata wawe na fedha hawawezi kukusaidia, hawawezi kukupa furaha, hawawezi kukupa amani, kwa sababu hata matajiri wa leo wapo wana utajiri, lakini wanatafuta amani. Wana fedha, lakini wanatafuta amani. Amani ya kweli na mambo ya kweli yanatoka kwa Bwana, yanatoka kwa Yesu, yanatoka kwa Mungu aliye hai. Nami nasema yote ni shwari. Mitego itanasuliwa leo kwa jina la Yesu. Narudia kwa herufi kubwa, hata kama shetani aliweka mitego juu ya maisha yetu, aliweka mitego juu ya uzao wetu, aliweka mitego juu ya watoto wetu, Waliweka mitego ili tupate kuanguka na kuangamia. Saa ya Bwana imekuja, mitego italasuliwa yenyewe, mitego itaharibika yenyewe, kwa sababu ya Bwana ametubeba, Bwana ametufunika, nguvu zake aliye juu. Haleluya, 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 haleluya. Gonga hai na jirani yako, mwambie ongezeka siku za maisha. Haleluya. Amekubali. Ongeza makofi, watakubali tu. Mwambie jirani yako wamekubali hiyo. Hata wakinuna wamekubali. Shetani hata asipopenda amekubali. Kanisa mambo ni shwari, madhabahu mambo ni shwari, waliookoka mambo ni shwari. Mwambie na iwe shwari kuu juu ya maisha yako. Haleluya. Upo tayari kukataa na mambo yaliyokuwa yanakufa yafufuke? Mungu anapokutambulisha na watu wakasema hakika ukweli wewe ni mwana wa Mungu, kama kuna mambo yalikufa na yaombea kwa jina la Bwana Yesu aliye hai, na yenyewe yakafufuke. Ngoja tusome neno hili. Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17. Nitasoma kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 24. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 mstari wa 17 mpaka mstari wa 24. Biblia inasema, kama uko na maiki soma. Ikawa baada ya hayo, mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua. Ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena, yani alikufa. Akamwambia Eliya, nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe? Zima hiyo maiki. Ukamue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akamwambia ajabu. Akamwambia, akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani pake, akamwomba Bwana akanena, Ee Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake, hata kumuua mwanawe? Akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akanena, Ee Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya Eliya. Sema, Bwana akasikia sauti ya Eliya.
Bwana akasikia sauti ya Eliya.
Amen. Leo Bwana asikie sauti zetu sisi.
Amina.
Eliya akaomba, Bwana nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie. Leo ninaomba kwa jina la Mungu wetu aliye hai, kila roho ambayo iliondolewa kwako itarudi. Na ndio maana nasema leo ni siku ambayo Bwana anarudisha, anafanya utambulisho na kurudisha mambo yaliyokufa.
Amina.
Mambo mengi yamekufa kwenye maisha ya watu. Mambo mengi yameharibika kwenye maisha ya watu. Mambo mengi yamekufa ndani ya kanisa. Leo mambo mengi yamekufa kwenye nchi. Tumebaki kusema ilikuwa zamani, ilikuwa zamani. Kila mtu anasema ilikuwa zamani. Zamani mimi nilikuwa hivi, zamani nilikuwa na pesa, zamani watoto wangu walikuwa na pesa, zamani nyumba yetu ilikuwa na amani, zamani kipindi naolewa nyumba yetu ilikuwa shwari, zamani Bwana. Leo hakuna zamani. Kila lililokuwa zamani lirudishwe tena kwa jina la Yesu. Amani iliyokuwa zamani irudi tena kwa jina la Yesu. Baraka iliyokuwa zamani irudi tena kwa jina la Yesu. Hata kama shetani ameiba, ataambiwa kurudisha. Eliya akaomba akasema, nakusihi e Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya Eliya, naye na roho ya mtoto ikamrudi, akafufuka. Sema akafufuka.
Mwambie jirani yako, leo mambo yako yafufuke. Leo maisha yako yafufuke. Kila kitu leo kifufuke. Aibu itaondolewa, mambo ya heshima yatarudi kwa heshima. Eliya akamtoa mtoto akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, akampa mama yake. Eliya akasema, tazama mwanao yu hai, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa, hebu sema sasa. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ni mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Haiwezekani wakamkubali Mungu wako mpaka saa wameona mambo anayoyatenda Mungu wako. Yesu alikuwa mwana wa Mungu na ishara na miujiza vilitendeka. Aliponya vipofu, aliwaponya viwete, aliwaponya viziwi, aliwaponya wenye kutoka damu, lakini wengi bado hawakumwamini, lakini wengi bado hawakumwelewa. Hata sisi tunaabudu hapa, hata wewe unaabudu hapa, kuna watu hawakuelewi bado, hawakuelewi bado, hawakuelewi bado. Eliya, Eliya, Eliya. Ngoja nikukumbushe, huyu mwanamke kuna muujiza ulitendeka. Chakula kilikuwa kimebaki cha mwisho, lakini kwa neno la Eliya chakula hakikuisha, ngano haikukauka, mafuta hayakuisha. Walikula wakashiba, yeye na mtoto wake pamoja na nabii Eliya. Lakini saa mambo yalipoharibika, saa mambo yalipokufa, mtoto alipokufa, mambo yameharibika. Huyu mwanamke alisahau kama Eliya ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu wakiona mabaya yametokea kwenye maisha yao wanasahau